Yaani changamoto kubwa kwa sisi hususan wadada wasanii, changamoto kubwa ambazo tunapitia sisi ni kutongozwa na maproducer. Unaenda we upo kikazi, unaenda kufanya kazi, alafu unafika pale unakuta producer hayupo kikazi, producer yupo kimapenzi, labda anaanza kukwambia nitakurekodia nyimbo bure, Love D, usijali, mimi nitakufanyia hiki 1 2 3, lengo na madhumuni atoke na wewe kinini kimapenzi au kimahusiano, ushaelewa? Kwa hiyo hiyo kwa sisi wasanii underground hususan sisi wadada, yani tunakumbana na hizo changamoto, sio madirector, sio maproducer, yani wanatuweka katika wakati mgumu sana. Tunakuwa tunaingia katika, sometimes tunaingia katika vishawishi, ushaelewa? Yani kama hivyo.
Katika baadhi ya vishawishi ambavyo umepitia, kipi ambacho ni kikwazo zaidi?
Kusema kweli, yani mimi toka nimeanza mziki kuna changamoto ambayo nimewahi kuipitia, siji kuisahau. Mimi unajua nilishatoka na maproducer wengi sana. Yaani nishatoka na maproducer wengi mpaka sometime naona aibu studio zingine kurudi. Yaani nishalala na maproducer kama sikosei, yani kwa haraka haraka tu kama 20 hivi nishagatoka nao. Kutokana na changamoto hizo hizo. Sometimes wewe unaenda studio una idea nzuri, unataka uimbe utoe kitu kizuri. Na hela yako ni ndogo sasa, unakuta hela yako ni ndogo, producer anakuambia, "Sasa Di, nitakusaidia, wewe kuimba unaweza. Nikwambie kitu. Leo tutarekodi, tutakesha hapa hapa, alafu utalala mpaka asubuhi, utaondoka kesho." Kwa hiyo nilikuwa najikuta naingia kwenye vishawishi. Kwa hiyo hilo tukio siji kusahau. Yaani nikikaa nikiwahesabu maproducer 20 nishawahi kutoka nao, ushaelewa? Kwa hiyo hivyo tu yani.
Lakini maproducer wao ambao umetoka nao na kazi zinatembea,
Kazi ni hivyo hivyo, sio kama eti kazi labda zinatembea sana au vipi. Kazi ni hivyo hivyo, mdogo mdogo tu, unasogea taratibu sana. Mwingine anaweza akatembea na wewe akakwambia labda mimi nitakusaidia, nitafanya 1 2 3, nitafanya hivi. Alafu mwisho wa siku akishapita na wewe, akishakujua jinsi ulivyo, anaachana na wewe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa upande wangu. Yaani nakuwa najitoa kimwili nikijua labda nitasogea kimziki, ushaelewa? Alafu muda mwisho wa siku mtu anakuja akishatoka na wewe, anakupotezea kiaina. Anakuwa hakufuatilii tena, kazi zako hazifuatilii. Tayari wewe unatoka unaenda studio nyingine unaanza kupambana. Hivyo yani ndio changamoto.
maproducer ambao umetoka nao katika maproducer 20, nani ambaye mpaka sasa hivi ana yani ambao unawasiliana naye na ni yupi ambaye ni mkubwa zaidi katika maproducer ambao umetoka nao?
Wapo maproducer wengi sana. Wengi akiwemo Aba. Aba nishawahi kutoka naye na mpaka leo bado ninawasiliana na Aba. Ananiambia nitakusaidia mdogo wangu, nitakusupport, pambana, game la mziki ni gumu, cha msingi utoe kazi nzuri, utoe kazi nyimbo nzuri ambazo zinaenda na wakati, ili mradi na wewe fanyaje usogee kwenye game la mziki, kwa sababu game ni gumu sana, ananitia moyo.
Huyo anaonekana bora kwako mpaka sasa hivi.
Yeah.
Hivi unamjua Amber Rutty?
Amber Rutty namjua ndio.
Unamjua kama nani?
Amber Rutty mimi namjua kama ni msanii ambaye anajitahidi, japokuwa anafanya kiki nini, lakini ni msanii ambaye anajitahidi, anafanya kazi hivyo tu.
Katika game ya mziki kweli kuna changamoto nyingi sana. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi
Mimi kiukweli mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 12 hivi.
ambazo ni official mpaka sasa hivi?
Ambazo nimerekodi, video zipo kama 5 hivi, ila zingine bado zipo zinaeditiwa, ila video nimefanya kama 5, ila nina nyimbo kama 12 hivi.
Hivi unaamini kiki kwenye game ya mziki inakupush?
Kiki ina kupush, japokuwa msanii kufanya kiki sio vizuri zaidi, ni vizuri ukafanya kazi nzuri ambayo itapokelewa na watu wengi wakaipenda, ili wakakufuatilia wajue ni nani kafanya hii kazi, kuliko kufanya kiki. Kiki haisaidii sana, ila inakusogeza kwa namna moja ama nyingine, watu wanazidi kukufahamu. Unajua kwamba wabongo sisi tunapenda vitu vya kipuzi puzi. Kwa hiyo kiki inaweza ikakusogeza kwa namna moja ama nyingine, watu wakaanza kufuatilia, ah, huyu ni mtu gani, mbona tunasikia hivi, ni mtu gani, ni mtu gani, wakakufuatilia, wanafuatilia wakijua hivyo yani. Simuigi Zuchu. Mimi naimba mziki wangu kama mimi. Love D kaja kivingine. Love D kaja kupoteza wadada. Ushaelewa? Yaani ujio wangu mimi kuna wadada watapotea. Wengi tu watapotea, watazima. Kina Nandi watazima, naamini hicho kitu. Kina Raisi wote kama hivyo wanazima, kina Ruby watazima. Ujio wangu mimi ni ujio wa tofauti. Napambana, nimeingia rasmi kwenye game, nimeshika silaha basi na nimeingia vitani. Kwa hiyo mimi siimbi, simkopi mtu. Naimba melodi zangu za peke yangu, naimba, yani naimba kipeke yangu. Nimeleta mziki mtamu kiukweli, watu wanisupport na wanifuatilie. Nina mziki mtamu.
Labda kwenye game ya mziki Nani ambaye amekuvutia zaidi mpaka ukaamua kuingia kwenye game ya muziki?
Kiukweli mimi kwenye game la muziki mtu ambaye alinivutia zaidi mpaka nikaona ngoja na mimi nifanye music, mbona kama naweza. Kiukweli alikuwa dada yangu Reisi. Reisi nilikuwa namkubali sana, yani namkubali kupita kiasi. Kwa hiyo amenifanya nimeingia kuimba.
Kabla ya yote, watu wanakupataje kwenye akaunti zako huko?
Kwenye akaunti zangu YouTube akiandika mtu Love D TZ ananipata. Akiingia Instagram akiandika Love D TZ ananipata. Akiingia Facebook akiandika Love D ananipata. Baridi upepo ni pepe, ili nipate faraja, nikinasa mwenzake ninasue. Baridi upepo ni pepe, ili nipate faraja, nikinasa mwenzake ninasue. Moyo wangu ulisumbuliwa na maumivu ya mapenzi, nawe usijezingua nikajapata maradhi. Moyo wangu ulisumbuliwa na maumivu ya mapenzi, nawe usijezingua nikajapata maradhi. Oh bana.